So Luhyaland kulikuwa na nani jo? Ni Cleophas Malala alibaki ameishia to I think it was a funeral, yes? Na akaamua jo ni iko nene jo, acha tumsikize tuone jo kunaendaje.
Na Mheshimiwa Wetangula uko hapa, wewe ndio mkubwa wa bunge. Wanasema corruption iko mingi kwa bunge yako wewe. Wewe, na nakuambia kama uko hapa. You must be accountable, Wetangula. You are the head of the legislative arm. You are third in command. Hatuwezi kuwa tunaongelea wewe Savula, acha mambo ya time bana. Mimi naongea mambo ya maana bana. Wewe relax bana. Hapa ni nyumbani bana. Acha na hiyo, mimi sio mtu wa kuharakisha. Mimi kuja polepole. Sasa ukizima microphone, mbona uzime microphone yangu? 1 2. Mimi najipanganga, nimekuja na gari yangu, hata ukizima naongea. Wewe, mimi sio mtu wa kuchezea hapa.
Oh, okay.
Hii raya ilikuja na mic yake jo.
Oh, alikuja na
Kozi raya zilikuwa hii raya inaongea mbaya, zikabaki zimeizimia mic jo, ikatoa mic yake jo, iko zile za yeah.
okay.
Yeah, so hiyo part ilini.
Yeah.
Alafu kitu moja ninichekesha, nimechikia hapo amesema Wetangula you are the third in command, eh? But tutasikia kile anasema huko mbele, and I think that's the reason why nani anaitwa Mudavadi didn't take it well.
Weka yako chini ukitaka. Niseme nisiseme? Niongee nisiongee? Nilijua watafinya nikajipanga. Sasa mimi naomba Wetangula, jana niliona mkiongea mambo ya katiba kwamba tunasherehekea katiba. Naona mkikuwa kwa conference mkiongea mambo ya corruption. Wetangula, please step up. Mention the names of the members of parliament. Na kama hautataja tutajua ni wewe ndio uko hiyo corrupt.
Alafu nichekio crowd jo ilikuwa inachocha, wasikia walikuwa wanachocha hii raya sana.
Iko spark.
So at some point ilikam ikaanza kubonga juu ya Mudavadi.
Na mwisho, mambo ingine mimi nitaongea baadaye, lakini mwisho mimi nitakuambia Waluhya, it is undisputed the most senior leader in Luhyaland is Musalia Mudavadi. Ukweli, mimi siwezi jiita senior. Musalia, wewe ndio senior. Na mimi nakupatia heshima zote. Mheshimiwa Musalia, sisi tutakufuata. Sisi Waluhya tutakufuata. Lakini paka utuambie tunatumia barabara gani? Sababu mabarabara za Waluhya ni mbaya zote. Utuambie zile 1000 kilometers.
Yeah. So kulikuwa na hiyo story ya 1000 kilometers. So far unachikiaje hii nini ya Malala? 'Cause hii dude kwanza itoke gava, eh?
Guy, nimeona hiyo ni echoes of war, you guy. Ni echoes of war, you guy. In real life. But umse, I think let me start with the crowd and how the political scene is around hizo areas za Western. Through the boys alikuwa hapa, I was able to see. Na kuna you guy ufurahia ka sport. Like hizi, like vile ameenda amestorm. Hata all calculate. Huyu msee ameingia saa hii na ni mazishi. Alafu ingia na convoy ya watu kaa Rwabe jo. Eh? Yana kam.
Yeah. Goons pia, eh?
Yeah. So nyi mko busy, maybe ni msee anasoma eulogy fulani. Alafu ina stop. Alafu unacheki tu some dude with suits. Unauliza huyu nani? Nasikia ni mkubwa wa walimu. It's not even a politician. Amekuja tu pia na rende ya. Yeah, so it's theatrical. Wanapenda saa wakipanda jukwani nitautshine nani? And then asa wengine wanafeel, saa huu mwingine they are looking forward. Huyo ata battle aje? Inakaa nini? Inakaa kirap battle fulani. Nacheki.
Cleophas alikuwa na run for, what did he run for last time? Ni governor.
Si yes, alikuwa na, alafu alikuwa ni brother yake ama
Wanted to be the governor wanted to be the governor for Kakamega.
Kakamega.
Okay, lost.
Yes.
So saizi
Lost. So saa hii akakuwa secretary general UDA.
UDA, UDA.
So he's talking from a point of bitterness.
Unajua pale hivyo alitolewa mafutani. That's a big post, eh? You're secretary general for a big party. But ile nini nachukua, yes, of course, they all see the ills after wametolewa pale.
Yes.
Wanaonanga tu what's wrong with the country, what's ailing. Hata vile anasema the nini, the roads are murky. Yeah, like sisi hata tukienda pale, we might not get to where you want to lead us because we don't know what you are working on. Sahi anaweza ongea hivi with all hii ujasiri yote, with all this anger, but the moment sasa nao ameingia, I've seen the same anger in Mudavadi ile time alikuwa opposition. But it depends unasimama jukwani ukiwa which position, which side of the government.
Yes. Because Mudavadi saizi iko ndani ya gava.
So of course, yes, nakumbuka Mudavadi akiperform NASA mpaka ni alikama ka nini, yeye ndio alikuwa anaandika like who will be the principal nini, alikuwa pale Uhuru Park, nakumbuka. And after that, what happened? Somebody ditched him, akaingia Amani Party. They decided to run for president. And then hapo hivyo mbele amesema like, you're the most senior nini, senior whatever person sahi.
Yes. Hapo sasa ndio nataka tusikie kile nani, how nani reacted to that.
Amedisagree. Yes.
'Cause sasa 1 minute tunatuambia nani is the third in command anaitwa. If hata kabla tusikize kile Mudavadi alisema, if you say that Wetangula is the third in command, because the way Kenya works is if the president is incapacitated, sindio, the deputy president takes over. If both the president and the deputy president wako incapacitated, then it's the speaker that takes over, sindio? So if the speaker is the third in command, how then do you say that Mudavadi ndio the leaders of the Luhyas? Ama sasa yeye ni the third in command Kenya, alafu mwingine sasa ni local, ni kama chief wa village.
Maybe he knows.
I think maybe that's what they mean, sindio? Otherwise it makes sense.
No, I think amemaanisha chenye amemaanisha, like third in command ni nani? Anaitwa nani? Musalia.
Zizi third in command akona sema ni nani, ni Wetangula. Yeah, that's akona.
Ametaja Wetangula hapo.
Yes, hapo hapo mbele akisema so Wetangula ni third in command.
Okay. Oh, alafu akamwita the most senior person.
Yes, so then akasema Mudavadi is the most senior.
Okay. When it comes to, yeah, when it comes to community now.
So yes, I think so I think maybe hiyo nikaa kwambia Mudavadi yeye ni the king of the village, I think.
Yes. When it comes to community.
Okay, but wacha tusikie vile nani, tusikie vile Mudavadi, because Mudavadi did not take it well.
Chairman wa Cattle Dip. Okay.
Unatoka hapa unakuja unajaribu kusema ati "I want to shake Musalia's hand." Yani you insult people and then you extend your hand. Lazima tuheshimiane. Hii maneno ambayo inapita hapa, politician anakuja sasa, wewe uko hapa, mazishi ni ya Andanje, mimi nimeshuka huko na gari, wewe unaleta gari mpaka hapa. Sasa nani ni mkosa wa heshima na nani ana heshima? Na wengine wanapiga makofi tu.
Hiyo crowd yenyewe, hiyo crowd ilikuwa ina hype nani.
Yeah, huwaga ni guy, huwaga ni sport, you guy. Yeah, inakuwaga ni drama. Pure drama. Ushasikia vile sasa wanapiganga nini? Radio Jambo. Na by the way ni unaweza wasikiza for hours because it's interesting. Hawa watu wamebarikiwa na nini?
Ni oratory skills, eh?
Yes. Wanaweza ongea for days. But hiyo kumwambia ati, "Oh, unakuja hapa alafu you want us to shake hands, you guy." It's like alikuwa na imply he slept with an itchy anus.
Mejikuna matako.
Okay.
Not even slept with, amejikuna in public.
If you sleep, yeah, amejikula alafu najua akitoka nini jukwani wanaongeanga shit, alafu akitoka hapo anaenda anasalimia kila mtu, anakaa chini.
Nikaa raia imejikuna alafu.
So nani,
Hiyo ni ile ushachekigi zile mavideo tokeaga za madem States. Katika dem iko hivi, ameget on camera, amechukua mkono anaingiza kwa mkundu. Ana hii, afu
Oh, alafu ana expect tukue hapo.
Yeah. So hapo utapata ni kuzira ya ikibonga mbaya, vile ilibonga mbaya juu ya corruption, Ilikosea Wetangula heshima, si ndio?
Yeah.
In quotes, kumkosea in quotes, eh? Alafu vile liita umse the most senior, vile nilikuambia after kusema Wetangula is the third in command.
Yes.
Ukisema who this is the leader of the Luhyas, unajua, because him it want to be looked at as also Kenya, from a Kenyan perspective. So I think that is also part of the reason why hii raya pia ilikuwa imejam, unajua hiyo design. Alafu pia kuambia watu like tuonyeshe the path, which path are we supposed to follow? 'Cause alafu pia ilikuwa like literally wanasema mabaro za Luhyaland ziko sawa, unajua hivyo. But acha tumalizie. Tucheck kunaendaje, kitu imeamua tena kumisbehave.
Jameni, mimi niko hapa, Wetangula anazungumza, wewe umekuja umechelewa, heshima inapewa, unapatiwa nafasi kuja useme kidogo, kutoa rambirambi zako. Sasa wewe unakuja hapa na mambo mengi, ukishamaliza unatoka hapa unakuja unajaribu kusema ati I want to shake Musalia's hand.
Umejikuna matako alafu nataka nikusalimie, eh. Musalia alikuwa amekula moto. Umecheki mpaka kuna time like alikuwa na hiyo inaitwa ni lost, ni loss of words ama inaitwa nini?
I'm lost of words.
Yeah, like I got shit, like what the hell am I supposed to say? Yeah, but it's going to be interesting to see how Malala's career works, because you know right now everyone is anti-Kasongo. So will he take advantage? Because kumbuka after Moi atoke, najua wasehawigi that Ruto fought for his position, yes? Because when Moi, vile Moi alitoka, Moi was still the leader of the Kalenjin, and Ruto literally took the nini and pulled the nini, only pulled the rug from under his feet. Akabaki ametake over. So maybe that's what Malala is hoping that anzabaki amefanya. So Waluhya akina Lois Baraza, tuambieni, is this the next leader? Is this your king?
Ama nime enjoy.
Jele yeah, zile za, is this your king?
'Cause pia is this your king?
Wakanda forever.
Hiyo part ya kupark gari karibu. Nani, it wasn't disrespect. 'Cause unajua gari yake ndiko na P address.
Yeah.
He needed,
He needed, so it was intentional.
alikuwa anataka hiyo gari so close to him. He knew what he was doing.
Yeah. Ndio wakizima mics.
Ama chenye itakuwa inapangwa, eh. 'Cause unapata if what happens if you run a successful campaign and you fail of what, that's not a successful campaign. Mimi nikiingia I'll poach your people. Naona ama assistant manini, watu wa protocol, najua. Ama nikishinda, most of the time I will inherit your people. Nacheki.
Yes.
So yeye akifika alikuwa anajua hizi raya si ni zile zinashindanga tu. They kitambo alikuwa na Khalwale, then before alikuwa na nani nini nini nini, they are the same same people. Maybe alikuwa ameguziwa info ma 411. We kuja cause it ushaiona msee mwenye anazimua mic alafu kona yake hapo, alikuwa amejipanga na he had info.
Hiyo raha iko imejipanga. Yeah. So yeah, but nini tena jo? Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stori za construction unaweza baki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usisahau pia nakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Ekonene, kwa kutumia promo code Ekonene kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia iko nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show.